Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina moja la Joseph, mkazi wa Makambako mkoani Iringa, amefariki dunia huku wengine wawili wakijeruhiwa katika ajali iliyohusisha magari mawili yaliyogongana uso kwa uso ndani ya hifadhi ya taifa ya Mikumi. Ajali hiyo imetokea leo ambapo imehusisha gari aina ya Fuso lenye namba za usajili T948 DGQ ambalo lilikuwa linatokea Dar es Salaam kuelekea Njombe likiwa na watu wawili, dereva na utingo ambaye amepoteza maisha. Gari aina ya Fuso lilikuwa na mizigo ya juisi na tambi za kula, huku gari jingine ambalo ni lori lilikuwa linatokea nchini Zambia likiwa na namba za usajili T299 CXU likiwa na mzigo wa madini ya kopa. Afisa uhifadhi wa daraja la kwanza Dr. Isaya Kiwale wa kitengo cha sayansi ya uhifadhi amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo ndani ya hifadhi hiyo.
Kwa majina naitwa Afisa Uhifadhi daraja la kwanza Dr. Isaya J. Kiwale kutoka kitengo cha ekolojia Hifadhi ya Taifa Mikumi. Kama mnavyoona mbele yenu ni ajali iliyotokea majira ya saa 6:15 usiku katika eneo hili la Hifadhi ya Taifa Mikumi, ikihusisha magari mawili. Gari la kwanza likiwa ni lori lenye namba za usajili T766 CZS likitokea Lusaka, Zambia kuelekea Dar es Salaam likibeba mzigo aina ya kopa, na gari la pili likiwa ni Fuso kama mnavyoiona ikitokea Dar es Salaam kupeleka mzigo Makambako. Ajali hii iliyotokea usiku imesababisha kifo cha mtu mmoja na majeruhi wawili ambao wako hospitalini kwa sasa. Mazingira ya ajali. Ajali ilitokea baada ya lori moja ambalo lilikuwa limepaki maeneo haya likitokea Dar es Salaam kuelekea Tunduma bila sababu za msingi. Baada ya lori hilo kupaki, dereva huyu wa Fuso aliweza kutoka upande huo na kuingia upande wa pili, ndipo walipoweza kukutana na dereva huyu wa gari aina ya lori aina ya Volvo akitokea Tunduma kuelekea Dar es Salaam. Athari ambazo zimejitokeza ni kama mnavyoona, tumepoteza mtu mmoja, tuna majeruhi wawili, lakini mnaona hali halisi ya magari yenyewe yalivyoharibika. Athari ya pili ni uchafuzi wa mazingira na changamoto ambazo zinajitokeza. Kwa taratibu za sheria za Hifadhi ya Taifa Tanzania TANAPA, tuna taratibu zetu za faini ambazo tunazichukua. Kwa magari haya ambayo yamepata ajali, tutakuwa na faini ambazo tumezipanga kwa mpangilio unaofuata. Faini ya kwanza ni faini ya kupata ajali ambayo ni shilingi 200,000. Faini ya pili ni faini ya kuendesha mwendo kasi nje ya kinyume cha taratibu ambayo ni shilingi 50,000. Faini ya tatu ni faini ya uchafuzi wa mazingira kama mnavyoona, na faini ya nne itakuwa ni kuendesha gari nje ya barabara, yani kutoka nje ya barabara. Na taratibu zingine zitakazofuata, wahusika wa magari haya watahusika kufanya usafi wa eneo hili na kulifanya kama lilivyokuwa awali. Sisi kama Hifadhi ya Taifa Mikumi tumekuwa tukifanya doria za mara kwa mara usiku na mchana barabarani. Tumekuwa tukitoa onyo kwa magari yote kutokupaki barabarani wakati wa usiku, aidha na tatizo au kutokuwa na tatizo. Lakini la pili, tunataka kutoa onyo na kuwaelimisha wananchi kufuata taratibu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.